Amina Kiba, Amina Ali Kiba, mke wa Ali Kiba, mama yake na Kiane bana, ameacha watu njia panda. Yani ameacha watu dilema baada ya kuposti issue fulani hivi siku za hivi karibuni kupitia Instagram page yake. Kila mmoja amebaki mdomo wazi na kujiuliza, Amina, mbona siku hizi unapenda sana kuchezea vichwa vyetu? Mbona siku hizi una mambo ya Uswahili sana? Of course Amina siku hizi amekuwa na tabia fulani hivi, anaweza akatoka huko na spidi zake akaposti mafumbo hapo, akaandika chochote then akaenda zake, watu huko wakabaki kuumiza vichwa kwamba he, Amina kamaanisha kitu gani jamani? Amina umemfanya nini kaka yetu? Kumbe hakuna hata uhalisia na kile kitu ambacho amekiposti. Sema kwa kuwa ameshajua udhaifu wetu wa bongo uko wapi na ni vitu gani ambavyo tunavipenda, basi anaamua kutukutuku, yani anaamuaga tu kutuburudisha kwa staili hiyo hapo. Huenda ndio maana Amina amekuwa ni mtu wa kufanya hivi vitu mara kwa mara. Ndio maana tunasema Amina ameshakuwa Mswahili siku hizi. Zamani hata hakuwa na mambo hayo. Sasa kupitia hiyo posti kila mmoja amebaki kujiuliza kwamba Amina, kwani kaka yetu amekufanyaje tena? Au umemfanyaje kaka yetu? Mbona ya mambo mapya jamani, wakati tulikuwa tunajua nyinyi sasa hivi ni wamoja, tayari mmesharudisha penzi lenu, tayari mnamlea mtoto wenu pamoja. Imekuwaje ya mambo yanatokea hivi? Unajua shida moja ambayo tuko nayo sisi wa Bongo, yeah, I can say especially sisi wa Bongo, ni kwamba tunakariri. Kuna vitu ambavyo tunavimeza kabisa kiasi cha kwamba mtu akija akizungumza kitu kingine ambacho kina maana nyingine kabisa, wewe unabaki kumaanisha kile kile kitu. Yaani kwamba tayari una jibu lako kabisa. Hata kama mtu ikatokea amekuja kufanya kitu au amekuja kusema kitu, wewe hautotafuta njia nyingine ya kutatua, bali ile ile ambayo umeikariri basi ndo utaiapply hapo hapo. Jamani, jamani, jamani. Kwamba mtu akifanya kitu hiki basi utajua kabisa maana yake hapa kamaanisha hiki hiki, wakati huenda amefanya hivyo sio kwa maana hiyo. Ukitaka kujua amefanya nini kupitia Instagram page yake na watu wamezungumzia nini, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho anahitaji kukizungumza. Lakini right now nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Lakini pia usisahau kulike na kushare pia. Well, sasa mambo ni mengi na hii imekuwa ni kawaida ya Amina kama nilivyosema awali kwamba yani amekuwa na katabia fulani vikakurusha watu roho, kakuweka watu roho juu juu, akijua kwamba wabongo hapa ni yani ndio udhaifu wetu. Yani kashajua udhaifu wetu ndio ndo anaamua kutuonea ama kututesa kwenye hiyo hiyo. Ndio maana na Amina siku hizi ninachompendea, anapenda sana muda na mashabiki zake. Zamani alikuwa anaogopa, sio alikuwa hajatuzoea maskini ya Mungu, kama unavyojua Amina ni mtu wa Mombasa Kenya huko. Kwa hiyo amekuja kukutana na wabongo huko zaidi, kuwafahamu zaidi baada ya kuolewa na mbongo ambaye ni Ali Kiba. Kwa kuna maisha fulani ambayo alikuwa anayaishi zamani, sasa hivi hayaishi. Sasa hivi naye amekuwa na maisha ya ubongo bongo hivi ambayo tunaishi nao sisi. Na ndio maana sometimes unaweza ukakuta yani haipiti wiki ama wiki mbili bila kukaa na mashabiki zake kwa Insta story na kuzungumza nao, kwamba yani utakuta anamwambia niambie kitu unachokipenda kutoka kwangu au niulize swali lolote, na ni kweli kabisa yeye anakuwa anajibu, kwa anafahamu watu wake wanapenda nini, wanampendea nini na vitu vingine vingi sana kuhusiana na yeye. Sasa ameposti picha ama alitupia picha la alizeti. Sasa kama unajua alizeti ile iliyokomaa katikati na kuaga na lile kiai fulani vyama kiua cheusi. Jamani, watu wakaanza kusema, we Amina, mbona unaposti AI ya maua meusi wakati sisi hatujazoea? Kwa nini sasa unaposti maua meusi? Kwa nini unatuacha dilema kiasi hiki? Na kwa nini inakuwa hivi? Unaona, watu wengi sana wamejiuliza. Alafu kwenye caption sasa kaandika karma is a bitch. Jamani, watu wakashtushwa kwamba umeposti kitu kama hiki njano alafu ina ua ina karangi keusi pale kati. Na kama unavyojua mtu akiona ua jeusi tu basi anajua kabisa kwamba hapa kuna danger. Yaani siku hizi hatari sio ua jekundu, yani hatari ni ua jeusi siku hizi. Kwamba yani ukiona tu sehemu ua jeusi limewekwa basi jua kabisa kwamba hapa hakuna usalama, kwamba kuna kitu ambacho hakiendelei vizuri. Huenda penzi limevunjika, huenda jini mkata kamba tayari kashafanya yake, au huenda kuna kitu kimevuruga mahusiano ya watu, ndoa ya watu na vitu vingine kama hivyo. Na watu zaidi wanakumbuka pale kwa Zari kipindi ambacho anaachana rasmi na Diamond Platnumz, aliposti ua jeusi na kuandika caption ndefu sana akielezea jinsi ilivyo, na hapo ndo tukajua kabisa kwamba Zari ameachana na Diamond. Kwa hiyo the same idea ndo anakuja kuicompare na hapa kwa Amina na kusema kwamba he, mwenzako tulikuwa tunasikia tetesi hivyo hivyo, lakini akaja akaposti ua jeusi ndo tukajua rasmi. Kwa hiyo huenda sasa hivi hata wewe story nyingi sana zimepita Amina kuhusiana na Kiba, lakini huenda sasa hivi ndo umeamua kutuweka wazi, labda huenda mmeachana. Lakini wengi sana wamebaki dilema na kusema Amina, mbona unatuacha dilema? Ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comment, lakini mimi sidhani kama kuna shida kwa sababu Ua lililopostiwa hapo ni sunflower, yani ni kwamba ni ile alizeti.
Na alizeti mara nyingi sana huwa hainaga shida. Yaani labda angeposti rose nyeusi. So unajua rose inakuwaga nyekundu, sometimes nyeusi. Labda angeposti lile ua kabisa. Lakini hiyo aliyoposti hapo ni nini? Ni ile alizeti ambayo alizeti inakaa. Huenda yeye mwenyewe alipenda na alipenda sana alizeti, ndio maana ameposti. Kwa sababu pia nimeona hata posti yake nyingine inayofuata ameposti pia hizo hizo alizeti. Unaona? Sasa huyu hapa anasema ili huwa jeusi, ili huwa lina weusi kwa mbali. Baada ya kuandika ua yeye akaandika huwa. Mwingine akasema tunavyoogopa maua wifi acha tu. Mwingine akasema karma ni tamthilia ya Madam Wema Sepetu. Na hiyo beach kwa Kiswahili ni malaya. What did you mean? Yeye anajaribu kunyambua kila neno moja kwa sababu yeye alivyopost hilo ua alafu kwenye caption akaandika karma is a bitch. Is a bitch. Sasa watu wanajiuliza kwamba hii caption na hili ua mbona kama vinatuweka dilema. Mwingine akasema inakufaa familia ya Diamond. Mwingine akamwambia piga kelele kwa wifi yake, umeacha watu njia panda jamani. Mwingine akasema unaongea na sisi mawifi zako wa Insta au wifi yako Zabibu. Mwingine akasema ila hili si ua la alizeti, so halina maana mbaya, watavuna sana mwaka huu. Yaani anamaanisha kwamba unajua ua la alizeti linasifiwa sana kwa yaani ni ua ambalo kwanza lina bahati, ni linaashiria bahati fulani hivi. Alafu ni ua ambalo halinaga mbaya. Kwa hiyo anachotafsiri hapa ni kwamba ili ua ni la alizeti wala halina maana mbaya. Na maana yake ni kwamba watavuna sana mwaka huu. Sasa sijui ni mwaka uliopita, sijui ni mwaka huu, mimi I don't know. Ila ndicho alichokielewa yeye kwamba hiyo ndo ina maana hiyo, wala si maana ambayo imetunanilia. Lakini wakajaribu kutafsiri kwake hiyo karma is a bitch na hilo huwa akaamua kuandika karma is kabichi, akaika pale vimoji vya kucheka. Jamani, watu wana maneno sana, wana utani. Mwingine akasema jamani, maiwi wenzio tukionaga maua tu amani inaanza kutoweka. Na ni kweli kabisa, mtu ukiona hayo maua lazima uanze kupata kama mpasuko, japokuwa sio maisha yako ni maisha ya watu, lakini kwa kuwa ni hao watu ambao unawafuatilia, kwao lazima umie, lakini zaidi na kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mwingine akasema wifi ni nini tena jamani? Mwingine akasema kwamba dilema, yani dilema njia panda kabisa. Mwingine akasema sisi what's with the ua and the black flower? Yani anamaanisha kwamba ili ua na yani hilo ua la njano na hiyo weusi hapo kati unamaanisha kitu gani? Mwingine akasema kwa kweli, mwingine akasema basi lo Insta humu ni yeye tu, subiri muone. Mwingine akasema unatuchanganya wewe, akaweka vimoji vya kucheka. Aha. Mwingine akasema oh, that does not sound good. Yani anasema yani hii kabisa haiashirii kitu kizuri. Mwingine akasema angalia Shemera usijeita nyuki. Oh, comment nyingi sana, lakini mwingine yani, lakini wengi sana wame. Huwa anasema unamaanisha umeachwa na King Kiba. I say. Aha. Mwingine akasema lo, wifi shikamoo, unajua kupasua vichwa maana kila mtu anaandika maana yake. Kwa kweli ameacha watu njia panda. Huyu anasema mbona maua tena wifi jamani? He. Huyu anasema who is karma. Kwa hiyo baada ya mke wa Ali Kiba kuposti hivyo, unajua kila mtu amekuja na lake, kila mmoja anajiuliza kwamba imekuwaje mpaka anafanya hivi, na hakuishia hapo, kuna ua lingine tena ambalo aliliposti, lakini hilo halina comment nyingi sana. Yeye aliandika tu joy of sun, I mean joy of sunflower. Sasa sijui ni furaha ya hiyo alizeti ama ni vipi. Unaona alizeti imechanua vizuri, yani imestawi kisawasawa. Kwa hiyo pale kati huwa lina ile ua jingine jeusi, ndo watu wameona kabisa kwamba huenda ikawa kuna kitu ambacho kimetokea kwenye hii familia. Na hiyo nimesema ni kutokana na kukariri kwamba tukiona tu maua meusi pale unajua kabisa kwamba hapa kuna heartbroken, hapa tayari mtu kashaachwa, yani hapa hakuna kitu kinachoendelea tena kwenye mahusiano yao. Kumbe mwenzao huenda amelipenda tu ile ua akaamua kuliweka hapo, lakini watu wametafsiri vile ambavyo wametafsiri wao. Mimi sijui kwa upande wako wewe utafikiria vipi, ama comment yako itakuwaje kwenye hii issue. Wewe unahisi Amina amemaanisha kitu gani? Ni kile ambacho mashabiki wengi wamemaanisha kwenye comment nilizokusomea ama ni nini hasa? Utatoa comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni kutakia wakati mwema.